Zao, swala zimenyooka, watu wanaswali vizuri, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwisho kabisa akasema ni kilabu ahli nari, ni mbwa wa watu wa motoni. Tuswalie Mtume Muhammad. Leo tunaona dini ya Allah namna gani inavyoharibika, umoja ule hakuna, mapenzi baina ya Waislamu hakuna, kwa sababu zamani ilikuwa kwa mfano kama tushafika hapa msikitini, hatujakutana na uongozi, hatujazungumza na mtu yeyote yule.
Naam.
Sheikh hapa akisimama akiona kanzu jipya, ndugu zangu tuna mgeni tumemuona hapa, tusalimie angalau dakika mbili tatu. Lakini leo mpaka inafikia hatua ya kuomba kuambia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala watu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naam.
Ibn Qayyim anasema ad-dinu huwa al-khuluq, dini ni tabia, faman zada alayka fil akhlaqi zada alayka fit tadayyun.
Naam.
Dini ni tabia, yoyote aliyokuzidi kwa tabia mzuri. Ukamwona mtu anasalimia sana, anaishi na mke wake vizuri, anaishi na watoto wake kwa tabia nzuri, kwa tabia ya kutabasamu, tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema huyu ndo aliyoshika dini. Dini sio kuswali sana, kufuga ndevu, dini ni tabia. Alikufa mama mmoja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba wakawa wanapitisha lile jeneza wanalipeleka makaburini.
Naam.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapewa sifa za mama yule, anaambiwa yule mama alikuwa anaswali sana, anafunga, alikuwa hakuna ibada asiyefanya mama yule, lakini ya Rasulullah, mama yule alikuwa anamuuzi jirani yake. Sikiza maneno ya Mtume, anasema innaha finnari, hakika mwanamke yule ni wa motoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumuuzi jirani yake tu, swala na swali muda wote. Sisi mara ngapi tumegombana sisi kwa sisi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sababu moja anasema mara ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila wabitasama fi wajhi, hajawahi kuniona mimi bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatabasamu katika uso wangu.
Naam.
Waislamu unatakiwa hivyo. Muislamu namjua au mjui, ukimuona unatabasamu, unamsalimia. Ndio dini, ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe umoja. Tuseme amin. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin. Twende kwenye mada kidogo, kwa sababu hapo kati kimeingilia kitu. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, Ijumaa zinazofuata tutakuja kuzungumza mada hii kwa urefu sana. Semeni inshallah.
Inshallah.
Ndugu zangu, hii ni bahati kubwa sana wallahi.
Naam.
Sisi tunazungumza maeneo mbalimbali, tunazunguka maeneo mbalimbali ya mijini na vijijini, na malengo ya kuja kwa sababu ya huruma kwa Uislamu. Tumejitoa kama vile mtu anavyoamua kujitoa kwa ajili ya biashara, sisi tumeamua kufanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Wallahi watu wengi wamebadilisha maisha yao kwa sababu ya Qur'ani. Tumwombe Mwenyezi Mungu mimi pamoja na nyinyi atujalie kuwa na sifa za uchamungu. Tusemeni amin. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie matendo yetu tufanye kwa ikhlas. Tusemeni amin. Tusemeni la ilaha illa Allah. Bwana mnaniangusha. Tusemeni la ilaha illa Allah. Masauti tuyatoe kwa ajili ya Allah. Kwenye mipira tunagumia tu, mtu anatukana kabisa atoa matusi kwa ajili ya Allah. Tusemeni la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tuseme tena la ilaha illa Allah. Alqa biha rabbi. La ilaha illa Allah. Ufni biha umri. Ndugu zangu katika imani, twende kwenye mada kidogo tuondoke, kwa sababu kama tulivyotoa ahadi kwamba Mwenyezi Mungu akijalia Ijumaa ijayo ama Ijumaa zinazofuata, Mwenyezi Mungu akijalia tutakuja tuzungumze vizuri kabisa.
Naam. Naam, naam, naam.
Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo ametuleta katika maisha haya, na Allah kutuleta maisha haya kwa ajili ya kutaabika. Wallahi, Allah kutuleta katika maisha haya kwa ajili ya taabu. Allah kutuleta maisha haya sisi tukose pesa. Allah kutuleta maisha haya kwa ajili ya kutaabika mashambani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika maisha haya tuishi vizuri kwa starehe kuanzia maisha ya dunia na kesho akhera milele. Tumwombe Mwenyezi Mungu atubadilishie maisha yetu. Semeni amin. Watu walioacha Qur'ani, walioacha maneno ya Allah, na Allah mwenyewe akatuambia ndani ya Qur'ani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Allah anasema waman a'rada an dhikri, Yeyote mwenye kudharau, yeyote mwenye kudharau ukumbusho wangu, fa inna lahu maishatan dhanka, bila shaka mtu huyo ataishi maisha ya taabu, ataishi maisha ya dhiki. Akasema wanahshuruhu yauma alqiyamati ama, na siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala akuishia hapa tu siku ya kiyama, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamfufua aliyakuwa ni kipofu. Allah atufufue tunaona siku ya kiyama. Leo angalia namna tunavyoishi maisha ya dhiki. Kama sio dhiki za kinafsi, basi dhiki za pesa. Leo mashambani mambo magumu, miili yetu ina nuksi, watu wametutia mabalaa, wachawi ambao wanaruka usiku kwa ajili ya kumharibia mwanadamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hakuna jambo baya ndugu zangu katika imani, katika maisha haya kama ushirikina. Wallahi ushirikina ni jambo baya sana. Leo mtu anapokwenda kwa mganga akapigiwa ramli, akaambiwa wewe anakuroga mtu fulani, wewe una nuksi fulani, kila mmoja anaamini, kwa sababu ukitaka kuamini ramli sehemu kubwa, watu wengi wa sasa hivi mambo ya uongo. Ukienda kwa mtu huyu anakuambia wewe una kitu fulani, ukienda kwa huyu anakuambia wewe umerogwa, ukienda kwa